Jambo la tatu ni kauli iliyotolewa na waziri ya kusema kwamba kukiwa na matatizo huko kwenye vituo vya uandikishaji wa kupigia kura, mawakala wa chama na viongozi wa chama wanyamaze kimya tu, wasubirie mpaka zoezi la uandikishaji litakapomalizika, itakapofika hatua ya orodha kubandikwa kwenye kuta za matangazo na kuweka pingamizi, wasubiri kuweka pingamizi wakati huo. Kauli hii ya waziri ina nia ovu na natoa mwito kwamba ipuuzwe na mawakala wetu, ipuuzwe na wananchi, ipuuzwe na viongozi. Kauli hii ya waziri imekuja baada ya umma kuanza kuanika vitendo vya uhalifu na udhalimu vinavyofanyika kwenye uandikishaji wa wapiga kura, ama kuandikisha watoto wadogo ambao hawajafikisha umri wa miaka 18, au kutoka kwenye vituo vya kuandikisha na kwenda kuanza kuandikisha watu mitaani, au kuruka kurasa za kuandikisha ili kwenda nyumbani kwenda kuandikisha watu wasiohusika ambao hawajaja kwenye vituo vya kujiandikisha, na hujuma nyingine watu wasiohusika ambao hawajaja kwenye vituo vya kujiandikisha, na hujuma nyingi ya uovu yanayofanyika kwenye uandikishaji wa kupiga kura. Mawakala wa vyama, mawakala wa Chadema waendelee kufuatilia taarifa za kila siku za uandikishaji. Viongozi wa Chadema waendelee kufuatilia yanayoendelea mitaani, na matukio yakijitokeza watimize wajibu wa kulalamika kwa wasimamizi wa vituo waandikishaji, kulalamika kwa wasimamizi wasaidizi, kulalamika kwa wasimamizi. Lakini malalamiko yasiishie tu kulalamika ndani kama alivyosema waziri, au kusubiri hatua ya pingamizi. Malalamiko hayo yawekwe hadharani mara moja, yawekwe hadharani hatua kwa hatua, ili kudhibiti vitendo hivi viovu. Na vitendo hivi viovu vinachangiwa na ukweli kwamba tarehe 8 mwezi Oktoba niliwaeleza kwamba walikuwa na nia ovu ya kutolifanya hili zoezi la uandikishaji kuwa lenye hamasa kubwa ya umma, na nikasema lazima jambo hili liwe la umma. Sasa walifanya hivyo, wamechelewa kuhamasisha umma na madhara yake, na kwa sababu ya historia ya uovu katika uchaguzi, chaguzi kutokuwa kuwa huru na haki, mazingira ya wananchi kupata hofu, mwamko wa wananchi kwenda kujiandikisha ni mdogo, ni mdogo. Hata takwimu alizotoa waziri kwamba watu wamejiandikisha mpaka sasa asilimia 45 ya wapiga kura waliopaswa kujiandikisha ni takwimu za uongo. Waziri ametoa takwimu za uongo. Sasa kwa sababu waziri ameshatoa takwimu za uongo kwamba mwamko ni mkubwa, yani mpaka nusu ya zoezi la uandikishaji tayari asilimia 45, yani kama anasema tayari nusu ya wananchi wamekwisha jiandikisha. Sasa wameanza kutoa maelekezo huko chini ya kufanya kwamba kila wilaya, kila mkoa shughuli zao waende kujiandikisha. Wao mbinu ambao wameamua kuitumia sasa ni kupika madaftari ya kupigia kura, kupika kwa kuandikisha wanafunzi, kupika kwa